Kidogo na kazi kama dakika 5 10.
Ndiyo, maana ndio muda huu ulioniambia tuzungumze saa 7.
Sawa, njoo, lakini kwenye simu sasa hivi na mtu namhudumia.
Sawa.
Samahani, mwenzangu ana changamoto moja ya kukosa pumzi akikaa sehemu ambayo yani chumba hakina hewa ya kutosha. Sasa sijui itakuwa ni kwa ajili ya shida aliyokuwa nayo na tunaweza tukapata ufumbuzi vipi?
Mi kwa ushauri wangu, unajua huu ugonjwa hata kama hujakuathiri wenyewe tu ukiwepo kichwani ni madhara.
Mm.
Ni madhara makubwa sana ya saikolojia, fikra, nini.
Ndio.
Kwa hiyo kitu cha msingi ni kujitibu kwanza kisaikolojia, yani kujiondoa kwenye huo ugonjwa kabla ya kitu chochote. Kwa sababu hiyo ndio inaumiza zaidi kuliko ugonjwa wenyewe.
Mm.
Na kwa damu yake inavyoonyesha, sidhani kama kuna changamoto. Sasa inabidi kwenda kwenye kutumia mara moja. Mara moja. Lakini dawa ulikuwa unatumiaje?
Naam,
Dawa ulikuwa unatumia vipi?
vile vilivyoelekeza.
Vile vile.
Eh,
Na ilikuwa ya moto.
kwa ya moto.
Sana. Kwa sababu hiyo ile 4 in 5 tulikuwa tunakunywa mara tatu kama ulivyosema, saa 3 asubuhi, saa 9 mchana na saa 3
Mm.
3 usiku.
usiku.
Mm.
Hii iliyoisha 4 in 9 tulikuwa tunakunywa mara mbili, saa 2 asubuhi na saa 2 usiku.
Siku.
Alafu ile nyingine ya ambayo ni kali sana tulikuwa tunakunywa saa 1, saa 1 asubuhi tu.
Basi basi, na ilikuwa kabla tujala nakunywa na maji saa 12.
Mm. Ila saa 12 ndio tulikuwa tunakunywa maji.
Maji.
Mm.
Okay. Kwa hiyo 4A9 ndio zimewaishia, zingine zipo
Zimeishia na unga.
na unga.
Mm.
Mm. Majani yale yamebakia kama nusu, sio sana.
Okay. Changamoto nyingine ambayo unaweza ukaona ukanihadisia ili ukaondokana na hiyo, yaani kama kuna kitu hivi au wazo fulani unasema nikimwona Msigwa nitamuuliza hivi hivi ili niweze kuyajua.
Kwa kweli ni kwamba tunachoomba dokta sisi tusaidie kwamba tupone. Lakini maelekezo
Wewe umepona vizuri kuliko mkeo, maana wewe hata 1% hamna. Ni negative nzuri sana. Wewe sasa na nyote inabidi muingie kwenye kutumia dawa mara moja tu kwa muda wa miezi 3.
Sawa sawa
Kama tutaipata hiyo ya ndimu kwa niaba ya kusafisha, na maana tutakutana ndani ya miezi 3.
sawa
Miezi 3 tukipima tukapata negative, basi ndio tunaachana tena, hatuna namna ya kukutana kwa sababu tutakuwa tumeshamaliza.
sawa sawa.
So mpaka sasa hivi hakuna hata ishara ya positive, hamna. Natafuta lakini sipati.
Kwa kweli mke wangu, inawezekana pengine changamoto kubwa inawezekana kwa ajili ya hiyo chemotherapy ambayo ilimuathiri kwa ajili alipochoma mara ya kwanza, mara ya pili, kabidi tushauriana kwamba hapana, siendelee, itakuwa. Tukaenda kutafuta dawa za tiba lishe, ndio akaenda kuzitumia hizo.
Kwa kama unavyosema labda kama.